Namuomba Mheshimiwa DC kama kuna uwezekano wa kuongea na huyu DC wa huku Kenya, maana 100% wananchi wangu ndio wanalima maeneo ya Kenya kwa kipindi hichi, maana kule hatuendi kukaa, tunaenda kulima na kutoa mazao yetu kuyapandisha huku juu. Kwa kipindi hichi mahindi yetu yamekauka. Sasa jana walikuja maaskari kutoka Elasti wakaja kusumbua sumbua wananchi wangu huku, wengine wakakamatwa, baadaye wakaja kuachiliwa. Kwa hiyo naomba kama kuna uwezekano, maana mimi najua serikali ni moja. Wote una wigo mpana sana kwenda kuzungumza na DC wa Kajiado ili tuweze kutoa mazao yetu huku Kenya, kwa sababu si 100% tumejiwekeza huku Kenya.
Kule shambani hatuwezi tukakaa mkusanyiko kama hii. Kila mtu anaenda shambani kwake kivyake na ukutani na watu kule. Lakini sasa tunaogopa sababu sasa hivi ni kipindi ya mavuno, ukienda kuvuna ni kukimbizana na watu. Sasa labda tuombee tu hilo kwa sababu hatuendi kukusanyika huko shambani, ni watu wanaenda shambani kwake anajichukua mazao yake na kuondoka.
Mipaka haiwezi kutenganisha undugu wetu sisi. Kwa hiyo pia nimepata nafasi ya kuongea na kiongozi DC wa Kajiado kumweleza hizo kero ambazo mnazipata, na ameahidi kwamba ataenda kuzifanyia kazi mara moja. Lakini pia nimeongea na mwenyekiti upande wa Kenya wa hiki kijiji ambacho mko karibu nacho, amenihakikishia usalama wenu kwamba sasa hivi hatakamatwa Mtanzania yoyote yule. Kwa hiyo endeleeni kufanya shughuli zenu upande ule, lakini endeleeni kuheshimu sheria zilizowekwa na upande wa wenzetu wa Kenya. Endeleeni kuchapa kazi kama Mheshimiwa Rais anavyotuambia kila siku. Ugonjwa wa corona upo na unaua, lakini ugonjwa wa corona hauui wala huwezi kupata shida ukifuata taratibu ulizoelekezwa na madaktari. Cha kufurahisha kwenye ugonjwa huu, kama unafanya kazi sana, ugonjwa huu hauwezi kukupata, kwa sababu kinga zako za mwili, kadri wewe unavyofanya mazoezi na kazi, basi zile kinga zako za mwili zinakuwa na uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo chapeni kazi. Lakini pia tumeondoa lile geti. Unapotengeneza mageti, unaanza kutengeneza mambo ya rushwa. Unapotengeneza mageti, unaanza kutengeneza urasimu usiokuwa na sababu. Tumeondoa geti lile na nimetoa agizo, mtu yoyote asiweke geti pale. Watu wapite kama wanavyopita sehemu nyingine kufanya shughuli zao za ujirani mwema.